Jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu.
Hiyo hiyo ni sauti ya ngapi?
Hiyo hii ni sauti ya nne.
Mm. Ha.
Roho, afu kuna roho yangu, roho yangu.
Harmonize na Kajala wanazidi kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya video mbalimbali ambazo wanazidi kutuonyesha jinsi gani ambavyo wanaishi. Of course ni maisha ambayo yanaonekana kabisa kwamba wanaenjoy na penzi lao. Na tunafahamu kabisa kwamba moja ya penzi ambalo linazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii lakini pia kupendezwa na watu wengi ni penzi la Harmonize na Kajala. Penzi ambalo lilikumbwa na mambo mengi sana, lakini finally tayari wawili hao wako shwari na wamevalishana pete. Na tunategemea kuona hivi karibuni Harmonize na Kajala wakifunga ndoa, kwa sababu baada ya pete kinachofuata ni ndoa, kitu ambacho watu wengi sana wanakuwa na wasiwasi kwamba yaweza kuwa ndoa isiwepo, lakini wengine wakisema kwamba ndoa lazima itakuwepo kwa sababu Harmonize amerudi kwa Kajala mazima na Kajala pia amerudi kwa Harmonize mazima, kwamba wanapendana kabisa na yale yote ambayo yalitokea yameweza kumaliza ugomvi ambao utakuja kutokea baadaye, kwamba hakuna ugomvi ambao utakuja kutokea baadaye. Kama waliweza kumaliza yale ambayo yaliweza kuwatenganisha, basi hakuna mtu ambaye ataweza tena kuwatenganisha. Na hayo ni maneno ambayo mashabiki wa Harmonize wamekuwa wakizungumza, lakini pia penzi ambavyo tunaliona sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza akapata nafasi ya wawili hao kuwagombanisha kabisa, kwa sababu ni wawili ambao wanaonekana wamefanana, lakini pia wanaendana sana, kwa sababu ukiangalia hata kuna vitu ambavyo tayari wanafanana. Ukiangalia kwenye mazoezi, Harmonize ni mfanya mazoezi, lakini pia Kajala ni mfanya mazoezi. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanafanana kinoma noma, kwamba hakuna sehemu ambayo Harmonize atakuwepo bila Kajala, kwamba asubuhi ukiamka ratiba yao ni kwenda kufanya mazoezi, kwa hiyo watakuwa wote, lakini pia watarudi. Pia kwenye mizunguko pia Harmonize na Kajala wanakuwa wote. Lakini pia nikukumbusha tu kwamba Kajala ni meneja wa Harmonize, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwamba muda mwingi sana wanatumia wakiwa wawili, kwa sababu ana nafasi mbili ya mpenzi, lakini pia ana nafasi nyingine ya kuwa ni meneja wa Harmonize. Kuna vitu vingi sana ambavyo wanafanya, lakini pia tuliambiwa kwamba Harmonize alikuwa anavalishwa na Kajala kabla hawajaachana kipindi kile, na sasa hivi amerudi. Basi vile vyote ambavyo Kajala alikuwa anafanya kumfanyia mpenzi wake, sasa hivi inakuwa ni rasmi kwamba anafanya kama meneja wake. Sasa ni kitu ambacho kinapendeza sana kuona kwamba penzi limerudi, lakini pia tunaona maisha yao yanazidi kunoga kwenye mitandao ya kijamii. Watu wale ambao walikuwa wakitupa vijembe kwa Harmonize na Kajala wamekaa kimya, hawana la kuzungumza kabisa. Hii inafurahisha kwa sababu wawili ukiona wanapatana basi ni jambo la furaha, kwa sababu maisha ni furaha kupata mtu ambaye mnapendana, mna enjoy, mnaelewana, mnapiga story nyingi kama hivi ambavyo penzi la Harmonize na Kajala linaonekana kabisa kwamba ni penzi ambalo linaweza kutumiwa kama mfano wa penzi bora, lakini pia ni penzi ambalo linaonekana kabisa liko na mipango mikubwa sana, kwamba mipango yao ya Harmonize na Kajala ni mipango mikubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia jinsi ambavyo wamerudiana sio kwa ajili ya makelele ya watu, ni namna gani tu vile ambavyo Harmonize alionyesha nia ya dhati kwa Kajala kwamba anatamani kurudiana naye tena. Kama ambavyo unaona sasa hivi penzi limerudi, Harmonize ana enjoy, Kajala ana enjoy, kwa sababu wote wameweza kuridhia mioyo yao kwamba warudiane, kwa sababu kama wasingerudiana basi kungekuwa na kinyongo mioyoni mwao, kwamba Harmonize angekuwa na kinyongo na Kajala, lakini pia Kajala angezidi kuwa na kinyongo kwa kile ambacho aliweza kufanyiwa na Harmonize. So Harmonize ametumia heshima kubwa sana kumuomba msamaha Kajala, na kama hivi ambavyo tunaona penzi linazidi kung'aa kabisa, wana enjoy, inadhihirisha kwamba ni watu ambao walikuwa wanapendana sana, lakini mambo tu ya kidunia ambayo yaliweza kutokea ikaweza kuwatenganisha, lakini finally kama hivi tunavyoona, tunaona kabisa kwamba tayari wamemaliza yale yote ambayo yalikuwa yakiwatenganisha. So kwa upande wako niachie comment uniambie kwa hiki ambacho kinafanywa na Harmonize na Kajala. Unajua Harmonize ni moja ya mtu ambaye alikuwa akizungumza sana vitu vingi, lakini pia baadhi ya vile vitu ambavyo alikuwa akizungumza tayari ameanza kuvikamilisha, kwa sababu aliahidi kwamba akipewa nafasi nyingine na Kajala ataweza kuitendea haki, kwamba atafikia Malengo mazuri ya kufikia ndoa, na tumeona mwanzo mzuri wa pete ya Harmonize kumvalisha Kajala. Kwa hiyo tunategemea vitu vingi viweze kutokea penzi la Kajala, lakini pia tuone ndoa na pia tuone familia, yani kwamba wazae watoto na familia iweze kuongezeka. Iko ndio kitu ambacho kimezidi kutrendi. Niachie comment kwenye comment section, niambie kwa upande wako unalionaje ili penzi la Harmonize na Kajala, penzi ambalo lilikumbwa na mambo mengi sana.
Kajala.
Kajala si kwa kweli sina mazoea naye.
Lakini Kajala amevalishwa pete, labda pongezi yako ni ipi? Hatujasikia chochote Mama Kimba ukimzungumzia.
Kitu kizuri, kitu kizuri, nimependa na nimefurahi. Unajua siku zote mwanadamu unazaliwa ili uishi, uolewe, uzae watoto wako, mwisho wa siku ufe. Na shughuli nzuri ni ile ya harusi, kwa sababu ukizaliwa ujioni, ukifa ujioni, lakini ukiolewa unaona. Kwa hiyo ni jambo zuri. Halafu ndoa ni kitu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nimefurahi, niwapongeze sana Kajala na Harmonize kwa hatua walofikia, nawapongeza sana sana sana, na Mwenyezi Mungu atawajalia watapata watoto wenye waheri inshallah.
Lakini watu wamepokea tofauti. Kuna watu ambao wanawasema kwamba Harmonize mdogo, Kajala mkubwa.
Hiyo haijalishi. Age is just a number. Kama unavyoona 1 2 3 4. Umenielewa eh? Hata mtume wetu Muhammad alioa mke mkubwa. Kinachotakiwa ni nini? Maelewano. Bas.
Labda ingetokea kwamba Harmonize ni mkwe wako, kwa yale yote ambayo yametokea, kwa upande wako ungekubali penzi lirudi kama vile ambavyo lilikuwa?
Yeah, kwa sababu yule keshaua kila kitu pale. Kwa sababu katangaza ndoa. Unajua ndoa hata mtu afanye nini, akishatangaza ndoa lazima umsamehe. Kwa sababu kashamtanguliza Mungu mbele. Sasa kama ishakuwa kama mtu kashamtanguliza Mungu mbele, lazima usamehe, lazima. Mungu ndo kila kitu.
Kwa hiyo kwa Harmonize na Kajala ndoa ipo kweli kabisa, ndoa ipo.
Ndoa ipo inshallah wataoana. Mimi nawaombea Mungu waoane. Unaona watoto hawa?
Nakupenda Mama Kimba.
Sana sana. Yaani sisi mashabiki zetu ni watoto. Sisi mashabiki zetu ni watoto. Yeah.
Huu mwaka umekuwa ni mwaka ambao kwa mastaa wameingia sana kwenye mahusiano ya kupelekea ndoa. Tumeona Kajala, tumeona Billnass na Nandy. Labda kwa upande wako hii ina tafsiri kitu gani kwenye industry ya filamu pamoja na muziki?
Ni kitu kizuri. Unajua mwanzo wasanii walikuwa hawaoi wala hawaolewi. Sasa wamesemwa sana, wamesemwa sana. Kwa sababu wamesemwa sana, ndio maana wameamua kuoana sasa hivi ili kutoa yale maneno yao.
Labda wangekupa nafasi ya kuwafunda katika hao ambao wanaingia kwenye ndoa, kina Kajala, kina Nandy, ungepata nafasi labda kuwafunda.
Mimi nachotaka tu kuwaambia kitu kimoja. Unajua ukishaingia katika mahusiano ya mume, mume ni kitu kikubwa sana. Wasichukulie poa, wala wasifikirie kama ni uhawara ule au ni boyfriend na girlfriend. Ile ni ndoa.